Ndugu, najua kabla hatujaenda huku ni safari yetu. Nataka nikuulize swali kwanza. Hivi huyu mwanamke unaotupeleka huku ambako ni mke wangu mimi mtarajiwa, umeshamchunguza vizuri au ushamwangalia vizuri?
Mchunguza kivipi mjomba?
Maanisha kwamba huyu mwanamke ndiye muoa kushamjua kwanza kidoleni mpaka utosini.
Mbona mwanivunga? Hebu semeni mimi niwafahamu.
Hatukuvungi. Tunaambiwa tukitakawa tuangalie mambo saba kwa huyo ambaye tukamuoa. Kwanza mali yake, la pili uzuri wake.
Ah ah. Kicha tulia hapo kwenye uzuri tulia. Huyo ntunke kwa uzuri mashallah, alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa uzuri alionjalia. Nisaizie. Kwa uzuri tu. Mbona nzuri sana?
Ah,
Hilo lipo.
Mjomba,
ah.
Aha.
usinipe kucheka kwanza, kwa sababu ukizungumzia uzuri hata gari unaweza kukuta ni nzuri, bodi imenyooshwa, imepigwa rangi, vioo vinavutia. Sasa ingia ndani basi, utakuta siti zimechanwa chana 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 kwa viwembe. Je, pia itakuwa ni nzuri hiyo?
Ona?
Sikiliza mjomba.
Ona?
Hii ndoa hasa ni kutia mkono kizani. Hakuna aliye na uhakika wa ndoa. Ndoa ni kutia mkono kizani tu.
Mjomba, unakosea sana tena, unakosea sana tena. Ukisema ndoa ni kutia mkono gizani, nyinyi hamjaingia katika ndoa, sisi ndio tulioingia katika ndoa. Hivyo utakuwa unakosea kauli yako. Tena tuende zetuni, msiharibu. Twende zetuni.
Jetuli tuanze tu.
Wafanya masara sana na ndoa.
Tena kazeni, uje mchelewe.
Lakini sasa hapa itabidi tubue viatu kwa sababu njia ni hii, lakini matope.
Mankwe, maisha yote uchungu wa mwana aujue nzazi.
Bamkwe. Hasa mimi mwanamke.
Na mimi nilipokuona tu unatabasamu tu waje hapa nyumbani, najua kama hujamwangalia mwanao.
Ndio, au yumo humo ndani?
Ah, hayumo humu saizi. Lakini mwanao hapa nyumbani kanauka. Mimi nikisema yuko nyumbani.
Huku kwangu hasa?
Ndio.
Huku kwangu?
Ndio.
Mimi kwangu hayuko bamkwe. Mimi najua mwanangu yuko huku, sielewi kama yuko nyumbani.
Ah.
Kabisa. Kama hayuko hapo kanitafutie mwanangu. Sikuelewi wala sikufahamu. Unaniambiaje?
Zishakuwa nyingi.
Sikuwa nyingi vipi?
Sasa ni hii au ni hii?
Wewe unifahamisha vipi? Imeenda hivi.
Hebu muulize kijana hapo, muulize kijana hapo.
Kake. Ame, hebu subiri, samahani. Samahani bwana.
Unataka nini?
Ah, unajua bwana.
Nini shida?
Sawa, unajua kijana, unajua tumepotea njia katika hizi njia tatu sijui nne, sasa tunatokea Mto Barafu. Mimi naitwa Machafuko. Shida yangu kubwa kwamba nakuja hapo na mzee nimekuja kumfuata hapa.
Ongea mbio, ongea mbio basi.
Ah, cheki, unajua ngoja samahani. Hapa tunaweza tunakuja kumfuata lakini tumetatizwa na njia. Unafahamu shida yake. Anaitwa mzee?
Yule kwa Mzee Mbonde.
Mzee Mbonde, mzee Mbonde.
Utanifahamu tu mangu.
Eh? Mwambie
Ninachokizungumza kwamba utanifahamu kwa sababu wanawake wengi baadhi yao wakishakuwa hawana mashauri na waume zao ndipo wanajitokea tu wakienda safari zao. Wanaojaliwa kurudi watarudi, wasiojaliwa hawarudi tena kwa siku ile. Na huyu mwanao mashauri ya mvunjika zamani, kanauka bila kuniambia. Tu pale. Kingekuwa kile kizingiti cha sema basi kingesema leo. Unisikie? Kanauka bila mimi kuniambia, kanaondoka tu hapa. Sikujua ushauri alipokwendea.
Bamkwe, wewe si mwanamme?
Ndio.
Eh?
Tena shababi.
Ataondokaje mkeo bila mashauri au bila kumwambia lolote au bila kukuaga wewe, akatoka ukaona mwangalia tu ndo anaondoka yule? Eh? Ndo anaondoka. Unamwangalia tu mwanangu anaondoka tu. Eh? Au ng'ombe yule kakata kaondoka kakata, wewe hupo.
Mzee Mbonde?
Eh, tuna shida. Sisi ni wageni wake. Tumekuja kwake yeye.
Mnamjua wapi Mzee Mbonde? Nyie kina nani?
Kiukweli, unajua nini?
Na mnataka nini kwa Mzee Mbonde?
Wageni wake sasa.
Wewe njoo usitufanye kijinga.
Eh, bwana nyamaza wewe.
Mtu nyamaza.
Ongea basi mbio, unataka nini?
Okay, unajua nini? Sisi ni wageni wake, ambao tumemtaarifu kama tunakuja. Lakini sasa tumechachiwa na hizi njia, hatuwezi kujua tunapitia wapi wala tunatokea wapi. Naomba tufahamishe basi kama unapajua.
Onyesheni njia hiyo hapo.
Moja kwa moja, au sio?
Moja kwa moja.
Asante sana.
Tupeleke.
Atupeleke wapi? Hiyo kauli pekee yatosha.
Ehe. Twendeni huko.
Lina roho mbaya.
Wala hatulishukuru yeye minywele. Hilo.
Lazima pekee nani.
Aliondoka hupo, aliondoka hupo.
Narudia tena.
Nakwambia bamkwe, bado hujanitosha bamkwe, wewe mtoto wa kiume umetimilia na unajijua kama yule ni mke wangu, halafu unamwachia unaniambia maana yake ndo kaondoka. Najua yuko kwao. Haiwezekani. Kama kakushinda mwanangu, ulikuwa nirejeshe mwenyewe. Sio niambie kaondoka, haiwezekani mkwe.
Haya, sasa
Kabisa. Sikuelewi hasa.
Sasa watu wasemaje? Hapa palipofikia hakuna la kuwanywa. Watu wa kwetu hawasema hivyo eh? Naleta ngumo si ngumpili asanati mpaka nyumbani. Kwamba huyu matatizo yake yote muyaeke sawa. Lakini kwa hili mulokuja mkalileta saa hizi, asanati munkuja nitelekeza huku na hasikii Kiswahili, kila unalomwambia hafahamu. Asanati Katelekezwa.
Katelekezwa? Kwa nini?
Anatelekezwa.
Hapa kaletwa jani au?
Mliponileta mwanzo alikuwa na heshima na taadhima, lakini saizi heshima haipo tena.
Ilikuwa mrejeshe na baba yake.
Jomba. Aka. Subiri kwanza. Kutuleta kote huku. Tope, tafarani kama hii. Kumpata nini sasa?
Mjomba usipatwe tope. Si hapa visiwani kwetu kuna miongo minne. Na katika hiyo minne mmoja hapo ni mwongo wa mvua kipindi hichi. Tatizo ni wapi kwani?
Na mjomba huku.
Hebu subiri. Lakini mjomba, kwa nilipofahamishwa mimi tayari tushafika, lakini sijajua tu nyumbani ipi. Na kwa maelekezo alionipa kaniambia ni nyumba ya kwanza itakuwa ni hii na nyumba ya pili.
Sasa ya pili ni hii. Ah. Ehe.
Anaambia simfuatana, nyumba ya pili ni hii. Nyumba ya tatu ni ile. Sasa tutumie uzoefu wa midomo, twende tukaulize nyumba ile. Tukishauliza ile, kama sio pale ndo tutakuwa mwongozo.
Wasema ndo nyumba ya tatu. Ndo umo umo.
Hatusiulize wewe kwako huku mjomba, mbona una maajabu na we? Ah, unkaa kama fimbo Nabii Musa. Ah. Aha, hebu njoo. Habibi. Kwa Mbonde wapi? Ni humo. Umo makina Hadija humo.
Hakika.
Haya, sawa, asante bwana. Ami. Ami tabia hiyo. Nenda ukagonge.
Na pia kazi hiyo, unaituma.
Sio unaambia umekaa naye halafu unaambia mwanangu hayumo. Nishakwambia ba mkwe, mimi naenda zangu, nataka mwanangu, yani nimuone mwanangu, niletee mwanangu. Sikuelewi wala sikufahamu. Ushanifahamu eh? Mimi naenda zangu, lakini nataka mwanangu uniletee. Kama sijamuona mwanangu mimi na wewe hatuelewani. Sijakuonyesha kidole hata siku moja, lakini leo nakunyoshea kidole.
Ndo nataka nishangae kwa sababu mankwe vituko vya mwenenu si kama hamuvijui. Mwataka nitupia mpira mie ni ucheze peke yangu.
Ana vituko gani?
Unisikia?
Ana vituko gani kule nyumbani? Mbona kakaa mpaka tumemleta huku?
Odi. Ela wamo. Odi.
Karibu. Karibuni.
Haya.
Haya, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama kabisa, wazima.
Salama nyie tu.
Ah, salama.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Hapa nadhani ndo
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Nantania unajua? Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibuni.
Haya.
hapa ndo kwa Mzee Mbonde nadhani.
Ndipo.
Na wewe ndo mke Mzee Mbonde.
Ndiyo.
Okay. Si ni wageni wake Mzee Mbonde.
Mume wangu, mna shida na mume wangu kwa hiyo.
Ndio.
Haya, karibuni mpite.
Haya.
Haya, inshallah.
Karibuni.
Haya.
Haya twaja.
Kani?
Subiri njia. Unamjua mwenzio ana hali gani?
Ana hali gani?
Eh?
Mie sijui.
Unajua eh? Basi mimi nenda zangu utatafakari mwenyewe.
Sasa si ungeniambia ana hali gani? Nikapata kujua. Maana wanaambia tu mtu mwenzio ana hali gani? Mimi nafahamu kwamba ana hali ya ukorofi tokea asubuhi. Hawa sasa watakanifanya mimi sasa niingie njiani kunsaka Sanati. Na maisha yote mtu nzima naye, eh? Hapotei. Lakini sasa hii ishakuwa tafrani. Kwa mtihani tu tena. Mtihani si mdogo. Yaani nielekee huku.
Haya, teteni maneno sasa.
Unajua Mzee Mbonde bwana, tumekuja kuomba Mungu. Na nikisema kama tumekuja kuomba Mungu, nadhani utakuwa ushafahamu wewe ni mzee na wewe ni mzee mwenzako, utakuwa ushafahamu nini kinachoendelea.
Kufahamu tunafahamu kwamba Mungu mna mengi msikitini pia tunaomba Mungu.
Ehe.
Sasa tufahamishe kwamba Mungu vipi?
Bwana, hapa macho yetu ama mjukuu wangu ama mjomba wangu, kuna jiko kaliona katika nyumba yako.
Sasa huu mwangu mna majiko matatu, na jiko la kuni, na la mkaa pamoja na la gesi. Sasa jua jiko gani unalotaka wewe mwenzangu?
Unajua mzee mwenzangu bwana, tusiongee mengi.
Sasa
Ehe. Sisi tupe jiko ambalo tutakuwa liko maridhaa kwako.
sasa jua umelipenda jiko lipi? Unaambia jiko bwana hili fulani nimelipenda hili kwa nini?
Nataka jiko la shamba na ile la kuni.
Jiko la shamba, ile la kuni. Hebu niweke wazi kwanza.
Nataka ile.
Peleka peleka, hebu niweke wazi kwanza. Ndio.
Unatoka wapi wewe?
Kwanza samahani mume wangu. Nimetoka bila kukuaga. Natoka huko kwa Sana tulikompeleka. Asanati hayupo.
Hayupo?
Ndio. Kwa sababu yote umeyataka wewe. Hayupo kwa mume wala hayupo hapa nyumbani. Kaenda wapi mwanangu? Eh? Nimeenda kwa baba mkwe ananiambia Asanati huku katoka tu.
Hakuniaga wala kunifanya chochote. Kaondoka tu. Je, mwanangu kaenda wapi? Na wakati huko hajafika. Mimi nataka mwanangu, yote umeyataka wewe mume wangu.
Hem, subiri, subiri kwanza. Hebu nieleze pole pole, yani twange hasa.
Nikueleze taratibu gani? Mimi nataka mwanangu.
Hebu acha jazba. Nataka pole pole nieleze hasa, yani ingie hayupo kivipi? Kenda wapi? Nami nimempeleka kwake kwa mumewe.
Huyu mjomba wangu huyu. Huyu mjomba wangu hasa unayemuona hapa. Kuna mwanao kamuona. Kwa hiyo tunahitaji kuja kuomba Mungu.
Sasa hapo nimekuelewa.
Na hapa.
Sasa katika hawa wawili ni kijana yupi mmoja wapo? Unaona wapo wawili hawa.
Usiumize kichwa mzee mwenzangu.
Sasa niulize.
Ni huyu hapa.
Huyu eh?
Ehe, naam.
Kwanza mwenye mweusi, mara ile pala chotara mara ile. Chotara kimanga.
Eh?
Karibu sana bwana. Haya ni maneno zaidi.
Haya sasa. Maneno bwana, kikweli ujio wetu wa leo tumekuja kama kujitambulisha ama kumtambulisha mjomba wangu huyu.
Na sasa
Ehe.
Eh?
Unajua mume wangu mimi sikuelewi.
Unielewe kwa nini?
Hivyo unavyoniuliza maswala kama hayo sikuelewi, unajua?
Hivyo utakuwa nataka unieleze kitaratibu huku kwake ulipokwenda hayupo kivipi? Hayupo kenda dukani?
Nakwambia tena.
Hayupo. Hayupo kivipi? Hebu nieleze yani ingie vile.
Nakueleza tena. Asanati hayupo kwa mumewe. Ushasikia? Sio kenda dukani au kenda sokoni, nakwambia Asanati hayupo kwa mumewe.
Ehe.
Kasema mumewe Asanati katoka tu, hamjui alikokwendea wala hajui alipo. Kwa hiyo Asanati hayupo. Mimi mume wangu sitaki chochote. Mimi nataka mwanangu. Sikuelewi, sikufahamu.
hakuna tatizo. Hili nimelipokea kwa mikono miwili kwa sababu hili ni jambo la kheri.
Ndio.
Sawa?
Ehe.
Sasa hapa mimi subiri nikae na upande wenzangu, nikae na mama yao, sababu sikonza peke yangu mimi.
Ndio, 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 ndio.
Niko na mama zao wadogo, si shangazi zao. Ili jambo nitalijadili. Usiwe na wasiwasi. Hili jambo limefika bwana.
Basi. Inshallah bwana, nakutegemea wewe bwana, nakutegemea sana sana.
Ndio baba yao. Usijali, hapa nimepita bwana. Bwana karibuni sana bwana, usiogope bwana.
Inshallah.
Ushasikia?
Sawa.
Haya, karibuni sana bwana.
Haya.
Haya, kwa hiyo mimi naona kama tumemaliza, wakati nimekuja kujitambulisha, basi na mtanifikisha kwa husika.
Ehe. Inshallah.
Hamnaonaje? Basi sawa bwana, mtu mzima mwenzangu bwana.
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo, hakuna tatizo.
Haya, sawa.
Mambo tujulishane tu lakini.
Hamna sawa bwana.
Haya inshallah.
Haya, mimi nitakaa na mamake nitazungumza naye kesho chai hiyo. Basi.
Haya jamaa, tuanze tuni.
Ha?
Tuanze tuni, nataka niwahi shamba hapo.
Ushamaliza?
Mimi nataka mwanangu kwa sababu nilikwambia hapa Asanati tunampeleka kama mzigo wa kuni, ukajifanya we mbabe kuliko sie ndani. Kwa hiyo ukaacha kunithamini mimi, ukamthamini yule mkweo alopoteza mwanangu. Nataka mwanangu.
Kwanza nataka nikuulize kitu. Hapo ulipokwenda huyo mume ulimkuta humo ndani?
Mume nimemkuta na ndo naambia maneno haya. Hakuna mtu mwingine wala si jirani wala si nani. Yeye mwenyewe macho kwa macho.
Sasa mambo haya yatakuwa vipi tena haya?
Utajua mwenyewe. Mimi nataka mwanangu, usiniambie nataka nini?
Eh? Sio tutoleane ukali sasa hivi. Huu sio wakati wa kutoleana ukali.
Ndio.
Umekuja na taarifa uchanipa, tulia nifuatilie itakuwa vipi. Tumefahamiana hivi. Huu sio wakati wa kulamiana sasa wakati mtoto hayupo.
Nimeshakwambia nataka mwanangu. Sielewi, mimi nataka mwanangu.
Mimi nakwambia sikiliza mke, nisikilize. Nataka utulie. Niache nende, nifuatilie hizi habari ziko vipi, nitajua ufumbuzi tutaupata. Leo leo hapa mimi nitakuja nalo jawabu. Umenifahamu hivyo?
Yaani mume kama hujaja na jawabu hulali.
Nakuomba utulie. Moja kwanza mimi itakuwa sasa hapa.
Sijui nini yote kayataka hivyo. Kayataka mwenyewe yule.
Haya baba. Hebu tuvumiliane tu bwana. Ndio kipindi kizuri bwana. Karibuni bwana.
Haya sawa.
Asante bwana, karibuni sana bwana.
Sawa.
Mkija mule bwana.
Haya asante. Okay.
Msisahau bwana.
Hakuna tatizo.
Nimesahau bwana, samahani bwana. Mara mlango utasogeza juu kidogo.
Tutakuja tukija. Tutakuja tukija.
Sasa wageni leo. Karibu bwana. Haya, tena. Tena. Mkija mule bwana. Na mlango tuongeze mwaka wa pili, unasikia? Basi samahani hata nani? Lazima bwana. Wageni bwana. Na mkuja siku nzuri mwaka huu. Vuli ya tope hii. Haya, karibuni usiogope. Ah, ndio huko ndani kapumzika na tuzima sije kaanguka na tope hizi. Ah.
Mama, habari?
Meshakuwa mama sasa hivi wewe?
Samahani kaka, samahani.
Ama kweli pombe si chai.
Mamkwe.
Namtaka mwanangu na mimi nakwambia. Namtaka mwanangu sasa hivi wewe. Yuko wapi mwanangu? Eh? Namtaka mwanangu utanipa.
Sasa haya, subiri, swali mtume baba.
Yuko wapi mwanangu? Namtaka mwanangu nakwambia.
Swali mtume baba, swali mtume, swali mtume. Subiri kwanza. Haina haja tukavuta na mashati hapa tukaita watu. Ni masuala ya kukaa tu, ya kukaa, ya kuzungumza na tukaelewana. Baba. Haya. Wewe waja hapa nyumbani kwanza hata salamu huna.
Salamu itakufanya nini wewe?
Haya, basi.
Eh?
Yaishe baba, yaishe baba.
Salamu itakufanya nini nakwambia mimi? Mimi kama hujanipa mwanangu hapa mimi. Hapa leo hapa patakuwa hapa eleweki. Usinione mtu mzima mimi nakwambia. Mimi na uwezo wa kupigana nawe. Au unataka tupigane sasa hivi? Unataka tupigane? Eh?
Mimi najua kama wewe una nguvu za kupigana, hujawa mtu mzima wa kusema wewe usiweze kupigana. Najua kwamba wewe una nguvu za kupigana. Unisikia? Lakini tukae chini tuyazungumze haya.
Hapa mazungumzo mimi naomba mwanangu.
Tupite ndani kwanza. Au
Mimi ndani, mimi nasema ndani sipiti. Na hapa utanipa mwanangu sasa hivi. Umenifahamu hivyo?
sasa nasemaje? Nasema hivi, kama wadai mwanao huku nyumbani kwako hayuko.
Ndio nikaja hapa kwako wewe. Mimi nilimleta hapa pako. Sasa utaniambia uko nyumbani kwako hayupo na mimi nilimleta hapa. Leo utaniambia vipi? Nyumbani mwanangu kama uko kwako hayupo. Na mimi nimemleta hapa.
Haya sasa, kama kuna nileta hapa kwa miguuyo na mikonoyo moja kwa moja mpaka kwenye nyumba yangu, unisikia?
Vipi utaniambia hivyo?
Basi hapa na Hasanati kanaondoka kwa miguu yake bila hata kusema.
Nitakupiga mkono mimi wewe. Unasemaje?
Mswale mtume, mswale mtume,
Unasemaje? Hebu rejea tena, rejea, rejea, nataka urejee, rejea, rejea. Unasemaje?
kanauka Hasanati hapa hayupo.
Wewe mtoto.
Subiri kwanza, subiri. Haya baba, usije na jaziba. Ukija na jaziba hapa mtani pataja watu. Unisikia? Haya ni maswala ya kukaa chini ya kuyazungumza tu na yakamaliza. Huna haja ya jaziba. Unisikia? Hasanati hapa nyumbani kanaondoka, ulipomleta alikaa vizuri tu, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Unisikia? Lakini kanaondoka hapa bila hata kusema. Ndio yale ninaokuambieni kila siku. Huyu mtoto mwekeni chini, mumfahamishe maadili ya ndoa yalivyo. Lakini mshindwa. Mshindwa.
Ama kweli usilolijua usiku wa kiza. Wewe ulikuja na heshima, wewe ukaleta watu, nikakupokea kwa mikono miwili. Leo hakunijibu maneno hayo mimi wewe. Wewe.
Sasa baba, nakuvunjia heshima wapi mie? Nakuheshimu wewe na mheshimu pia na mama. Heshima imvunjika pale Hasanati alipokuja akanifanya vituko.
Sa.
Ela mie heshima yangu kwenu ipale pale.
Mimi nilikuita, siku ngapi nilikuita? Ulikuja kueleza vituko vyake wewe? Vituko vyake ulieleza wewe?
Sasa mambo mengine kila haya, sasa sikiliza basi.
Eh? Wewe si ulikaa kimya wewe?
Bankwe, kila jambo mnalolifanya kwenye ndoa nje nikwambie wewe itakuwa sivyo. Kuna mambo mengine yavumilika na mengine hayavumiliki. Unasikia? Kuna mambo madogo madogo mimi sina haja ya kuja kukwambia wewe, ni kukaa tu ndani nikayamaliza moja kwa moja. Lilipokuwa kubwa nikanchukua Hasanati nikanileta nyumbani kwa miguu yangu. Unisikia? Lile ndo limekuwa suala lilokuwa ni kubwa. Lakini mengineyo namaliza mimi mwenyewe tu, sina haja kuja kuambia ninyi nikakuteni pressure.
Karibu ukae.
Hapa sio?
Parakisha.
Aya.
Karibu.
Ah, nashukuru hali.
Salama.
Wazima humo.
Wazima za kwako?
Nyote.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Karibu.
Sawa. Amikacha yupo?
Kaka Kachara yupo. Amesafiri, ameenda Pemba kumpeleka baba kimatibabu nyumbani.
Aya, mshaniua. Keshaniua.
Kuna nini?
Sikiliza wewe, umesikia wewe? Mjinga mkubwa mimi nakwambia wewe. Kuanzia sasa hivi nakwambia nakupa siku moja tu. Umenifahamu? Mwanangu nimkute hapa. Na kama sikumkuta hapa unaniletea nyumbani. Tumefahamiana hivyo? Umenifahamu ninavyozungumza?
Nimekufahamu.
Umenifahamu? Maneno yangu haya. Mimi sina maneno mengi ninayokuambia. Natoka na kwenda zangu.
Lakini uso huu nakwambia utapouona tena unakuja vyengine hapa. Tumefahamana? Jinga mkubwa wewe.
Alhamdulillah rabbil alamin. Nilikuwa sijaliona paji lake la uso huyu. Kumbe nzi mkali kama kitu gani? Subhanallah min zalik. Mkali, utasema kitu gani? Hatari. Tena kwa leo hii kashaniharibia siku sasa. Nikalale tu saizi.
Kasafiri lini?
Amesafiri juzi, leo na siku ya tatu tukaondoke.
Hamadi. Ah. Hayumo sasa?
Hayupo kaka. Vipi, kuna tatizo lolote?
Ah. Hamna, kuna kitu tu nitaka nimwambie. Kwa hiyo hapa nishafeli. Nishafeli. Ah. Na alinipa ushauri mzuri sana lakini sasa hivi nishafeli kila kitu. Kwa hiyo acha niende. Nishachanganyikiwa.
Haya sawa, basi utajaribu kumpigia simu, mtazungumza hata katika simu.
Ah, haina haja. Haina haja sasa. Ilikuwa mtu nione naye live ndo hayupo.
Haya sawa, karibu.
Hapo ndo.
Lakini hili jambo sio langu mimi wala na wewe.
Ndiyo.
Hili yule mtoto ana wajomba, ana mashangazi, ana baba wadogo, ana baba wakubwa. Hili jambo tukae chini sote kwa pamoja, tukubaliane na wao wataitafuta ile familia iko wapi.
Ndiyo.
Tukishakurizika tutamuozesha mtoto, hakuna tatizo.
Hayo ndio maneno mke wangu. Toka sasa unanizungurusha zungurusha, lakini hapo sasa mazungumzo maneno mazuri.
Choomba riski iwe ya heri na iwe ya salama. Hicho ndo cha kuomba, hatuna jengine lolote. Si haba mwanangu atahifadhika.
Mkubwa vipi?